Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Yanga mliwini wapi leo?
Sisi kusema kweli, kuanzia mafulbeki wetu wacheza vizuri. Kuanzia na Shabani Juma, kuanzia Kibwana. Katikati wote walipotea. Ndio maana umemuona Tadeo Lwanga amecheza lafu sita. Yaani refa mapenzi yake na huruma yake ndio maana kampa kadi nyekundu ya mwishoni. Kwa Tadeo Lwanga hata pinja kona singemaliza. Kacheza follow sita, alimkanyaga pale Faisal kabisa, nyanyua kiatu. Ilikuwa kadi nyekundu. Sio kwa maana tumaini kila sehemu. Tumaini mbele, tumaini nyuma. Tuna Diarra pale. Yule Diarra yule ndo alidaka mabomu ya Hiroshima na Nagasaki kula katika vita kwanza ya dunia. Tuna kipa huyu mwamwona Manula, kila mechi goli, kila mechi goli, kila mechi goli. Manula anataka kufanisha na Diarra, Shabani Juma anataka kufanisha na Kapombe. Wewe Kibwana Shabani anataka kufanisha na Shabalala, Dickson Job anataka kufanisha na Onyango. Hawana timu. Nyie waandishi ndio mnawapendelea, lakini hawana timu.
Wala usitukane.
Nataka kuambia hivi, hawana timu. Mna vitoto.
Usitukane.
Mna vitoto, hamna timu.
Kaka, sikiliza nikwambie kakaangu.
Nasema hamna timu, mna vitoto.
Kama huyu ni Mswahili, unaona? Kama kushindwa ni kawaida kwa binadamu. Ni saa jinsi na yao waliondoka, tulienda Kigoma, walishindwa wakakamata nauli wakarudi. Na Simba kushindwa ni kawaida kwa binadamu. Leo Mungu alifanya ni siku yao. Wanaendelea mchezo, wasitupe maneno, wasiongee vibaya. Wala wachezaji wa Simba ni wanaume, walijitahidi.
Wewe unasema Mungu, unasema Mungu amependa, Mungu amependa.
Zenye walicheza baba wangekuwa wewe nyamaza, hata kuongelea kwenye nani sasa Mswahili, unasikia?
Hebu niambie timu gani ambayo
Mungu zenye walikosea hapa hao wangekaa kimya, lakini Mungu aliwaonyesha kama sio siku yao, ni siku ya Yanga. Na kama Mungu aliwajalia, hamuna ujinga baba.
hebu niambie, hebu tusaidiane.
Kigoma muitoka mnalia, hamna ujinga baba.
Wewe mama, timu gani Yanga ambayo imeonea?
Mungu ndiye aliwabarikia.
Brother, sister, wewe ukikutana na Mkongo yote anakuahidi unafungwa.
Niambie timu gani? Timu gani Yanga ambayo imeonea duniani? Niambie Yanga
Mkongo yote utakayekutana naye anakufunga.
Baba, kusema Mkongo, Mkongo ana nguvu kwa Mungu. Mkongo ni binadamu. Simba ina wachezaji sikiliza, wanatoka kila nchi. Nao cha kusema, sikiliza. Nao cha kusema baba, mwandishi wa habari, cha kusema ona, cha kusema Mkongomani wako Tanzania cha
mchezaji alikuwa ni Manara, mchezaji alikuwa ni Manara, alikuwa ni Chama, mchezaji alikuwa ni Miquissone. Wale watoto hawawezi kufanya kokote, ana timu. Umemuuza Chama, umemuuza Manara, alafu uende kushindana na Yanga. Ile timu haona timu.
Manara hajamuuza.
Kaka wana vitoto.
Manara ni akili zake mwenyewe. Hajauza.
Kwanza asome vizuri. Yani kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya Simba tunacheza mpira wote, tupo Tanzania sawa. Unajua blaza, jela sio pazuri au sio? Jela sio pazuri, sio pazuri.
Sio ujanja ulifanya leo.
Ila endapo utasikia mtu kaenda jela, katoka karudi, jua jela ana bwana wake.
4 au 5.
Yaani huwezi ukaenda jela kila siku, jela tu wewe unaambiwa jela sio pazuri unaenda.
Ina
Huyu ndugu yetu anang'ang'ania kwenda kimataifa. Kila siku anaenda kimataifa. Sisi tukatae, wewe ndo wake tukafunga huko. Ila mimi danga lake akija napiga bure.
Okay, performance ya Khalid Aucho pamoja na nafasi ya Yannick Bangala umeonaje? Inaweza kuwapa matumaini kuelekea msimu mpya?
Sio msimu mpya brother. Unajua kuna vitu vidogo ambavyo vilikosekana ndio tukafanya tukatoka na Rivers. Tunasema ni mpira. Ila Simba ilikuwa timu ya Miquissone na Haji Manara brother. Haji Manara na Miquissone ndio ilikuwa timu ya Simba. Ila sasa hivi timu hawana, kila mtu kasabaratika, kaenda vyake.
Siwezi kubagua mchezaji yoyote, wachezaji wote wa Yanga Afrikani, wa nje na wa ndani wazuri. Wanaanza kumuelewa falsafa ya mwalimu. Hii tunaanza tu, lakini baada ya miezi miwili mitatu utaijua Yanga sasa.
Hii ni rasharasha.
Hii ni rasharasha tu, mvua kamili. Baada ya miezi miwili mitatu utaijua. Tunaenda Kagera, tunaanza ligi ya Kagera kule, utajua.
Mataji yanarudi nyumbani.
Ndio manake tumezoea kubeba, yani ni mwendo wa kubeba mataji. Tunaanza na No, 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 sio kweli.
Hizi tambo zinaishaga mwanzoni hivi. Mwisho wa msimu mnakuwa patupu.
Sio kweli. Shehe upo. Mwisho wa msimu tutachukua ndoo. Tumeanza na ngao ya jamii, tutachukua na ubingwa. Wametusema sana, tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa kweli, kwa sababu pre-season haikuwa vizuri, mwalimu wetu mzuri, wachezaji wazuri, tumepokea matokeo, lakini tunaanza ligi, tumeanza na ngao ya jamii, tukutane Kagera.
Mambo ni mazuri kweli kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni jambo ambalo Yanga wanajivunia kweli kweli. Niko na shabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Kama kawaida.
Fresh mwanangu. Nimempiga mpinzani wangu.
Game mwenyewe umeliona, si unajua tena.
Mla mnyama.
Nimemla mnyama. Ila sema mimi nakwambia kitu kimoja. Nawaambia washabiki wa Simba, timu ikiunga hapo mwenyewe umeona wachezaji bado ni wageni, si unajua tena bado hawajaungana. Ila timu ikiunga mwanangu mimi sikamatiki. Mimi nakwambia kabisa.
Nini siri ya ushindi leo?
Asili ya ushindi ni kwamba tu wachezaji wamejituma, wanajua kabisa mashabiki wao wanataka nini. Ndicho walichokifanya uwanjani, si unajua?
Utegemea kwamba utaushinda leo?
Mimi nitegemea, ndio maana nimekuja uwanjani. Nisingitegemea ningekaa nyumbani, lakini nimetegemea kwamba nashinda, ndio maana nimekuja uwanjani na nimevaa jezi kabisa. Au sio? Kuonyesha kwamba mimi sio muoga. Mwanangu.
Nabi atabaki kwa Dar es Salaam Africans na wasaidizi wake watabaki wa Yanga na wengine watapita, lakini Nabi lazima awepo Dar es Salaam Africans. Ukimzungumzia mtu Nabi ambaye unazungumzia professional, ambaye ana uwezo wa kuchezesha, ambaye ana uwezo wa coach, ambaye kuperform mpira ambao mzuri mubashara, ambao unaendana na kiwango alichokuwa nacho yeye.
Hivi vipande vya mababa hivi tungekuwa navyo wangekula ngapi wale? Si 9 kabisa. Wangekuwa wanakula 9 basi tu. Nasema wamekosekana na si ndio maana Yanga, umeona Yanga wamelaumu kutolewa. Hatujalaumu kwa sababu tuko tunajua sababu. Ila tutakutana mbele ya safari. Tutakutana tena. Mwakani tunashiriki kwa sababu tunashiriki kama mabingwa. Mwaka huu kwanza sisi tulikuwa tunashiriki hatufurahii. Hatujakuwa mabingwa, tunaenda kucheza klabu bingwa. Ila mwakani tunachukua ubingwa, tunamfunga Simba mara 2, tunaingia klabu bingwa na tunakwenda kuchukua.
Na neno moja hapo nataka niongezea.
Na Simba hii timu yao wapambane washike hata nafasi ya 7 kwa sababu wanaenda kushika nafasi ya 9.
Hiyo ndo Yanga Afrika. Mukoko alikuwa nje, Mauya alikuwa nje, Yakuba alikuwa nje. Hii ndo Yanga tunaoitaka. Yanga hii mkitaka iendelee, tuwe kitu kimoja na viongozi wetu. Tuachane unafiki unafiki. Narudia tena, hawa kina mzee Magoma. Kuna mpumbavu mmoja anajiita nabii, nimekumbuka. Kuna mpumbavu mmoja alitabiri ujinga, Yanga nimewaita mjaja. Sasa leo ushindi. Nafikiri kama mtu alimuona, si ndio? Kama kweli una maombi kweli ulisema leo Yanga anafungwa. Yanga tumeshinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumemtegemea Mungu. Hao ndo manabii wa uongo. Asubuhi mwaita wewe ni njaa kama njaa wengine. Maombi yako feki, timu lako feki, tumeshinda. Mama Samia Hassan Suluhu nakuomba.
Kwanza Mashimo alisema Yanga mnafungwa ngapi leo? Mashimo.
Mpumbavu alisema anafungwa 3 asubuhi. Nafikiri kila mtu aandike, aingie YouTube aandike.
Sio 4.
Sijui. Alisema kuanzia goli 3 nimewaita kanisani ya mjaja. Mimi Yasir Yasini, mimi ni Muislamu. Nienda kanisani kufanyaje? Mkristo mtoe kanisani umlete msikitini ni vitu viwili tofauti haviendani. Kila mtu aombe kwa imani yake, tutakutana mbinguni. Ushanielewa? Huwezi kuwadanganya watu. Haya sasa ulitabiri Yanga anakufa, Yanga kafa. Acha kuwadanganya watu, fanya kazi, chukua jembe kalime, piga debe, acha kuwatapeli watu. Na nyie mnaongozwa na huyo nabii feki. Nyie wote naomba tafuteni wachungaji wengine wawaongoze. Huyu nabii ni kama muamini, mfuatilieni kuanzia saa 6 usiku saa 5. Anavaaga nguo zile, anayekaa naye karibu amfuatilie.
Anavaaga nini mtu tudokezee kidogo.
Imeisha hiyo. Jambo la mwisho, Mama Samia Suluhu Hassan, naomba wewe ndio mama wa nchi, umeshikilia hii nchi. Naomba kaa na TFF, ikiwezekana tumbua. Hawezi kutuwekea viingilio vya shilingi 30,000 alafu akaweka kiingilio cha shilingi 10,000 alafu VIP wanasema hawajataja kiingilio, wanasema atakayetaka aje akae tutaongea. Hapo kuna nini hapo?
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.